Hujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Video ya leo ninataka kuzungumzia aina za mwanamke kufika kileleni. Kuna nipple orgasm, kuna cervical orgasm, kuna kusquat and of course kuna ile tunaita vaginal orgasm. Hizo zote nimeshawahi elezea kwa video ambazo ziko kwa my YouTube channel. Lakini je, wewe unajua mwanamke akifika kileleni hizo liquids zinakaa namna gani? Na unajua mwanamke akicream hiyo liquid inafaa ikuwe inakaa vipi? Na unajua mwanamke akisquat ni nini huwa inatendeka? Na unajua mwanamke akiwa ako tayari kwa kudinyana, sexual arousal fluid huwa inakaa vipi? Kwa sababu kumekuwa na misconceptions mingi sana huko nje, wengine wakidanganya wenzao kuwa mwanamke akiwa amekaa muda mrefu anafaa kuwa anatoa kitu fulani, na yule ambaye anadinywa kila siku anatoa kitu fulani. Urongo mtupu. Basi leo ninataka nikuoneshe, sio physically bali kwa mifano, mwanamke akiwa na cream inakaa vipi, mwanamke akiwa amefika kileleni, yani ameorgasm, inakaa vipi, na mwanamke akisquat inakaa vipi. And of course mwanamke akifanya nipple orgasm ni maziwa huwa yanatoka. Basi hiyo si kitu ya kukuelezea, bali nataka nikuoneshe yale ambayo huwa yanatendeka pale kwa kuma yake wakati anafika kileleni. Without wasting your time, kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Jambo ambalo mwanamke huwa anafanya la kwanza ni kukuwa na hisia, na akikuwa na hisia anakuwa na nyege, na akishakuwa na zile nyege basi kuna mambo ambayo yanatendeka. Na ni nini ambayo kinatendeka? Huwa anaanza kukua wet. Hiyo inaitwa sexual arousal fluid. Kuna wakati unamdaradara mwanamke, unamgusa kuma yake, unapata kuma yake imekuwa wet, na ukiangalia unapata inakaa pure transparent. Kuna wale wenye ukiwagusa hivi wanamwaga hata before umuingie. Unampata ukigusa kuma yake unaona inakaa transparent liquid, na pia kunakaa white white hivi zinakaa mzito. Hiyo ina maana kuwa huyo mwanamke amefika, yani ameshamwaga before umuingie. Lakini ukimgusa mwanamke uguse guse kwa ile kuma yake unapata inakaa slippery. Like, ukiangalia kidole chako unaona inakaa iko pure transparent liquid ama fluid. Hiyo ndio tunaita sexual arousal fluid. Kwa mfano, wakati mwanamke anakuwa sexually aroused inakaa hivi. Akikuwa sexually aroused, hiyo liquid ama hiyo fluid inakaa hivi, ina shine hivi hivi, ina shine hivyo akikuwa sexually aroused. Na unaweza mdara ukamgusa kuma yake ukapata kuwa amemwaga, utapata ikiwa hivi. Na ukimgusa upate amekuwa amemwaga na still hujamuingia, basi atakaa hivi. Unaona tofauti? Ile ilikuwa transparent, hii inakuwa iko thick. Ni kana kwamba kuna uzito fulani zaidi ya ile ambayo ilikuwa transparent. Ukiangalia hii inakaa iko thick, but inafaa ikuwe inakaa tu whitish hivi. Hii iko very thick, inafaa ikuwe iko whitish. Lakini ukimgusa mwanamke wakati unampata ndio unaanza kumgusa, anakuwa sexually aroused, inafaa ikuwe transparent hivyo. Unanipata?
Now, hiyo ni kama mwanamke amemwaga before mwingie. Na je, mwanamke akimwaga inafaa ikuwe vipi? Mwanamke akimwaga, nitakupatia mfano wa maziwa. Maziwa ya mala ama yogurt. Sina yogurt hapa, lakini najua wengi wanaelewa yogurt inakaa vipi. Yogurt ambayo iko pure white kama vanilla. Unanipata? Inafaa ikuwe mzito hivyo, kitu thick, but haina harufu na haikai yellowish. Tunapatana? Ikiwa iko na harufu na ina mchanganyiko wa yellow yellow hivi, ina maana kuwa uko na maradhi. Umenipata? Ikiwa mwanamke amekaa muda mrefu bila kudinyana, ataproduce thick. Wakati anamwaga, anaproduce thick orgasm. Yule mwanamke ambaye amekuwa sexually aroused anaproduce sexual arousal fluid. Mwanamke yoyote ambaye anaguswa, anadarwa, anakuwa prepared psychologically, mentally, physically for sex, anaproduce kitu kinaitwa sexual arousal fluid. Inakaa hivi. Hiyo ndio sexual arousal fluid. Iko very transparent na inajivuta, inajivuta. Iko very thick but inajivuta na iko very transparent. Pia wanaume wana produce hiyo wakati wanakuwa sexually aroused, wanakuwa wet the same as wanawake. Mwanaume wakati anamwaga, ana produce sperms, ana produce thick heavy liquid kama yogurt, vanilla. Tunapatana? Now, mwanamke akiwa unamdinya, wakati unamdinya mwanamke wakati una feel ule utamu, unacheki mwanamke anakuambia uendelee kumdinya na anakupanulia zaidi, anataka uzidi kuzama ndani. Ukiwa unamdinya ile slow motion, wachana na ile yenye usee unapeleka mbio pa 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 pa, unaipeleka ile slow motion. If you want your woman to cream, unampeleka ile slow, deep and very stiff. Kuni inafaa ikuwe very strong, stiff, hard, deep inside, ile yenye unampeleka slow motion. Now if you want your woman ku cream, mpeleke slow. Now hii creaming inakaa vipi? Cream, wakati mwanamke ana cream ni tofauti sana na mwanamke wakati ana orgasm. Wakati mwanamke ana cream ni tofauti sana na wakati mwanamke ana orgasm. Sijui kama unanipata. Hii ndio creaming kwa mwanamke. Hii wakati mwanamke anadinywa kwa slow motion, ana produce hii, na unaona inajipaka kwa kuni yako vizuri, inakuwa iko very thick and heavy. Hapo ndio mwanamke huwa ana feel raha tena sana. Unaona anashika kichwa, anatoa sauti, lakini hataki uache, uendelee kumdinya. Na wewe wakati unaendelea kumdinya, ana produce more. Inakaa ni kana kwamba sabuni umepaka kwa kuni, unakaa ni kama sabuni umepaka kwa uso. The more unamdinya, the more ana produce. Unanipata? So ana produce kitu kama hii, inajipaka kwa kuni vizuri sana, na the more ana produce, the more unakuwa hard na una feel so sweet. Hakuna utamu huwa inazidi mwanaume kama ule wakati mwanamke ana produce creaming. Na akifika kileleni, wakati ame cream, inajipaka zaidi kwa hii creaming, inakuwa more thick. Unaelewa? Na wakati ana cream, una feel kuma inakuwa iko tight, ina hold kuni vizuri, at the same time ina cream. Wakati mwanamke ana orgasm, kuma inaanza kukua loose, inakuwa pana.
So una feel iko creamy na at the same time una feel imeanza kuwa loose, na kule ndani una feel inakuwa ni kama iko hot. It's more warm than ile yenye umekuwa una feel. Unaanza kufeel ni kama kuna kitu unagusa kule ndani. Unaanza kufeel ni kama kuna maji fulani ambayo inatoka ikigusa kuni yako. Hapo ndio mahali una feel raha, na huo ndio wakati mwanamke amefika kileleni. Na akifika kileleni, kama alikuwa na cream, itakuwa inabaki iko na ile creaming ndio, lakini pia una feel kuma imekuwa loose, na pia una feel hii inajipaka kukua zaidi. Na ikiwa mwanamke haja cream na ameorgasm, inakuwa iko thick kama yogurt and very heavy. Ile yenye ukiendelea kumdinya inatoka ikijiteremsha chini kwa kuma yake, kwa matako yake, inajipakapaka kule. Na pia akiwa na cream inatoka nje, lakini nayo inakaa sweet, inakaa smart, inakaa sweet. Yaani wakati mwanamke ana cream is so sweet. I'm telling you, it's so sweet than ile wakati ana orgasm. Yes, akiorgasm is sweet, but akicream it's more sweeter than akiorgasm, because when she orgasm ata lose focus na atakuwa weak na kuma itakuwa loose. Lakini ikiwa ana cream, ana feel utamu, inakuwa tight, she wants it more, na wewe pia unataka izidi kukua zaidi. Now creaming is sweeter than the climaxing itself. Now when it reaches to the climaxing on a woman, it's more intense than creaming. Creaming is sweeter than climaxing. But when it reaches climaxing itself, it's more intense than creaming. Sababu kucream, it's more of feelings, it's more of passion, it's more of fun and sweetness and enjoyment. Now, when all this happen, it reaches to the climaxing. Now, when the climaxing reaches, it's more of intense than the creaming. Sasa kama wewe upiga tu demu yako kuni na haujawahi mfanya ka cream, ile siku atakutana na mwanaume mwenye atamfanya cream na climax, bro, utapoteza mwanamke. Always listen to my lessons. You learn a lot because these things are very important kwa mwanamke. I'm telling you, leave alone wewe mwanaume, ziko very important kwa mwanamke. Na wakati unamchanganya mwanamke, unamuweka in that situation yenyewe, ana cream, ana squirt, ana orgasm with one person, only one person doing that. I'm telling you, hata alikuwa ni ako na jamaa tajiri, but ata lose focus, ata lose control, na wewe ndio atakwama na wewe peke yako. Sijui kama unanipata. I know some men will say ati pesa, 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 yeah, pesa ndio, but money itamfanya cream. Does money really make a woman cream? Does money really make a woman come? A woman will only have feelings for you when she's truly in love with you, when you are truly making her feel you. Now, these are the things that will make her attached to you. Make her cream uncontrollably, make her orgasm uncontrollably, make her feel wet, make her get sexually aroused whenever she sees you uncontrollably. I'm telling you, it will be always you. Siku zote itakuwa ni wewe, wewe, wewe. Na ukimlenga kidogo ana feel like you are knocking somebody else. Ana feel ni kama unadinya msee mwingine, yani hauko na yeye, na akisikia unadinya mzee mwingine anasikia ni kama the world is ending, hataki udinye mzee mwingine. Sijui kama ushaijipata kwa situation kama hiyo. The best experience a woman can ever have from you. Creaming, orgasm, squirting, passionate, sweet. Mwah. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Now when we talk about kusquat, squatting inakaa kamkojo, but si mkojo, ila ni njia moja ya mwanamke kufika kileleni. Na akiwa anafanya hilo, kuna yule mwenye atakusukuma nyuma ndiposa itoke, na kuna yule ambaye anataka uendelee kumdinya akikuachilia, na kuna yule mwanamke ambaye ana cream at the same time ana squat. So you understand the reason to why nimekuambia creaming is so sweet more than orgasm itself, because when a woman ana cream, kuma yake inakuwa iko wet throughout, and when kuma iko wet inakufanya wewe mwanaume una feel utamu, inakufanya wewe mwanaume unakuwa more hard, inakudrive crazy wewe mwanaume, because kuma ambayo iko wet, kuma ambayo iko ina cream, ina produce hiyo joto, itakufanya ukuwe unataka zaidi kushinda ile kuma ambayo iko dry. Sababu ile kuma ambayo iko dry, it's more of pain, rough, mauchungu tu. Sasa wewe utakuwa una feel tu uchungu, hata pia yeye anang'ang'ana ana feel uchungu. Sasa ni nyinyi na vita, but kama ako wet throughout, ni utamu. And the more sweet it is, the more she feels more sweetness, and inapanda ikipanda ikipanda inafika mpaka anataka sasa climaxing, and when it reaches climaxing it's more intense. Akishafika hiyo ya climaxing yenye iko more intense, akishamwaga anaisha nguvu. Hapo ndio mahali unaingianga unasikia kuma iko tu wazi, yani iko tu loose. Unashangaa si hii kuma ilikuwa tight, what happened? Ni vile amefika kumwaga. Na ukiweza dinya dem design ile slow motion na umpeleke taratibu pole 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 mpaka afike ile time ya kuclimax, huyo dem anamwaga kama amelala. Lakini ukidinya dem na uone ameamuka ameenda choo, na si ati ameenda choo kukojoa ndiye arudi alale, ameenda choo anaenda nakaa huko, anaenda kunyonga. Ama uone mmedinyana na anaamuka anaenda shughuli zingine, which means hajafika kileleni. You're not made her reach to that intense feeling. Because kwa wanaume wengi huwa wanafika kileleni kwa haraka. Itategemea msukumo wa hisia. What about the woman you are knocking? Je, anafika kileleni? Always make sure kuwa huyu demu yako anafika mahali, anafika kupata ile raha ya kudinyana. Always make sure unampatia reason ya yeye kulala na wewe. Unampea reason ya yeye kukupanulia miguu. Usimpatie kisababu cha yeye kufunga miguu kabisa na kukunyima. Mpatie sababu yenye ukimuongelesha kwa simu anakuwa wet. Akikuona hivi anataka umdinye. Akikufikiria ni wewe anataka umdinye. Mpatie reason ya kukupigia simu. Mpatie reason ya kutaka kuchat na wewe every time. Mpatie kisababu cha kukupanulia miguu every time unamgusa hivi anataka. Usimpatie kisababu cha yeye kuenda kucheat. Usimpatie kisababu cha yeye kuanza kukuwa na alternative man. Am I communicating? Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini?